Ya upashaji tohara kwa wavulana wa mwaka huu, huku wazazi wakijiandaa kuwakabidhi wana wao kwa majuma kadhaa yajayo kwa shughuli hii kutokana na mabadiliko ya kalenda ya elimu hadi gredi ya 9 kinyume na desturi la darasa la 8 awali. Ripota wetu Dennis Njiru anatupasha mengi zaidi.
Wakizungumza wakati wa mkutano wa hadhara uliohudhuriwa na wazazi na walezi mjini Kiambu, mwenyekiti wa Kiama Kia Ma, Kamando wa Kagwe na mwenyekiti wa kaunti ndogo ya Kiambaa, Kimani Wanjogu, walielezea imani yao kuwa shughuli hiyo itaendelea kama ilivyoratibiwa.
Mambo ya kutahirisha vijana na kuwasomesha, na wazazi wamekubali. Sasa kwa hiyo wale vikundi, vile vikundi wanasema watatahirisha vijana, sasa hawa watakaa hivyo, lakini kundi yetu ya wazee Kiama Kia Ma sisi tuko tayari kutahirisha vijana.
Kama zilivyo desturi na mila katika eneo hilo, upashaji tohara kwa wavulana kati ya miaka 13 hadi 15 ni sharti kuzingatiwa, huku wazee wakitarajia zaidi ya wavulana 800 kujitokeza kutiwa kisu cha ngariba, udhibiti uliodumu kwa zaidi ya mwongo mmoja.
Tukisema tutatahiri watoto na shule tutakuwa tunawakosea sana, kwa sababu hata masomo hatujui yaweza badilika tena iende grade 10, ibadilike tena iende grade 11. Sijui kama tutakuwa tunabadilisha na masomo ama tutakuwa tunabadilisha na vile tulikuwa tumezoea kama Wakikuyu.
Wazazi waliohudhuria hafla hii ya mashauriano wakikataa wito wa wazee na makanisa walio kinyume na hali hii kuendelea ilivyoratibiwa kwa ushawishi wa kubadili kwa mtaala wa masomo.
Akipitwa na hii age, sidhani ukimpeleka next year itakuwa a little bit challenge cause miaka yake itakuwa imepita kidogo, lakini hatupeleki watoto kwa sababu tunaweza sema ati kwa sababu amemaliza shule ama nini, but age yake imefika.
Hata hivyo, wakiongeza umri wa upashaji tohara kwa wana wao ni binafsi na ushawishiwi na mtaala wa elimu, bali umri kwenye taratibu za jadi za Biblia.
Hata kuna wale wengine wanatahiri hata wakiwa kwa mahospitali, wakiwa wadogo, na wakija kwa shule tunakaa na wao. Sasa tunataka tufunze hawa wetu wanatahiri wakiwa na ile miaka ile iko sawa, na wakienda kwa shule tutawaambia vile watakaa na hawa watoto wengine.
The elders advise the boys on how to relate with their parents, their siblings, and their teachers. So don't expect this boy to grow horns and start behaving like an adult in front of his teacher. Actually, the teacher will have a better student and a better pupil with him having undergone the cut.
Willy Dennis Njiru, TV47.
Asante sana Willy Dennis Njiru kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi ikiwa imekatika dakika 32 baada ya saa 7 kamili saa za Afrika.